Uhaba wa simu zilizo na uwezo wa kutumia mtandao miongoni mwa Wakenya, hususan katika maeneo ya mashinani, huenda ukalemaza kufanikishwa kwa mradi wa serikali wa kusambaza mtandao wa bure wa free wifi katika masoko na sehemu mbalimbali ili kuimarisha biashara kupitia teknolojia. Mradi huo uliozinduliwa kaunti ya Mombasa unatekelezwa huku wadau wengi wakilalamikia ukosefu wa simu za kisasa sawia na kukosa ufahamu wa mbinu za kutekeleza biashara mitandaoni kama vikwazo vikuu, huku wakiitaka serikali kuwekeza katika utoaji wa hamasisho.
Natumia kabambe.
Mimi sina smartphone, niko na kabambe.
Ni mradi ambao unanuiwa kurahisisha utekelezaji biashara, ila baadhi ya wazee wanahofia kuachwa nje kwa kukosa ufahamu wa teknolojia.
Umri wangu ulionao naweza kutumia nikipatiwa ujuzi, lakini kwa sasa siwezi kutumia mtandao.
Arif Bagzal na Sheikh Ali ni wafanyi biashara katika soko la Marikiti ambako mradi huo umezinduliwa. Wanasema kwamba ipo haja ya kutoa hamasisho hasa miongoni mwa wazee.
Tungependa kuwe na mafundisho namna gani wa kutumia mtandao huu, kwa sababu wengi wafanyabiashara ni wa zamani, wengine hawajajua mambo kama haya ambao ni mambo mapya katika ulimwengu wa sasa.
Kwa wale wazee ambao walikuwa wananiuliza sisi wazee tutatumia vipi huu mtandao na tuko hapa ndani ya soko, teknoloji imetupita. Nataka kuhakikishia wazee teknoloji haijawapita bado. Hii teknoloji itawafaa.
Tofauti na wazee, mradi huo umekumbatiwa na vijana kutokana na ufahamu wa teknolojia.
Mtu kama wataka kutuma order kupelekwa delivery, anakutumia online tu, unampelekea vitu. Haina haja ile kupigana simu ama lazima mtu aje kwa soko. Asubuhi nikija tutakuwa tunatumia WhatsApp ili kuuza vitu vyangu. Unaongea na watu na WhatsApp, wanakutumia order, unafanyia delivery. Napiga picha vitu vyangu, vegetable zangu, naweka na post kwa Facebook, watu wanaona, na nikipata order nafanya delivery. Serikali wafanye juhudi, waweke security, huo mtandao usiwakiwe, watu waendelee kufanya biashara vizuri.
Takriban huduma 5088 za serikali zinatolewa kupitia njia ya mtandao eCitizen, jambo ambalo waziri wa mawasiliano na teknolojia nchini Eliud Owalo amelitaja kama njia itakayoboresha na kupunguza msongamano katika afisi za serikali, na kufaulu kwa mradi wa huduma za mtandao wa bure katika masoko kutawaongezea wafanyabiashara kipato kwa kushiriki biashara bila changamoto za kukutana na wateja wao sokoni.
Shida ambayo tuko nayo kwa sasa ni kwamba wananchi wengi wanatumia ile simu inaitwa mulika mwizi. Tunataka kila mwananchi awe na uwezo ya kutumia simu ya smartphone, kwa maana huduma zote za serikali zitakuwa katika digital platforms. Tuna mpango, tumeshirikiana na sekta ya kibinafsi ili tuhakikishe kwamba tutakuwa na simu ambayo itaenda kwa karibu shilingi 5,000 hivi, ili mwananchi ya kawaida pia apate simu ya smartphone.
Ni mradi ambao unalenga kuimarisha wafanyabiashara, ila kwa sasa wengi wafanyabiashara wanashinikiza hamasisho zaidi la mtandao. Boniface Msangi, K24, Marikiti, Mombasa.